Karibu shoga yangu, tupo.
Asante.
Karibu mwaya.
Asante.
Pole mwaya, naona kama umechoka vile.
Asante. Yaani hapo kwa kweli tu nimechoka, maana nilikotoka ni mbali sana, kwa hiyo nimechoka. Naomba tu nisaidie kwanza maji ya kunywa, ninywe nipumue vizuri, afu tuongee sasa.
Basi sawa, usijali, ngoja nikufuatie mwaya. Na ulikuwa na kiu tena, umechoka?
Ah, kweli shoga yangu hapana. Yamenichosha kabisa.
Nifuate tena kiti nije tukae tuzungumze.
Aya, sawa.
Shoga yangu.
Yaani bora tu aje akae hapa hata tuongea haya mambo niweke hata mambo kwa mtu jamani, nimuelezee tu nilionayo. Maana sina mtu mwingine wa kumueleza. Ngoja tu nimwambie yeye ili moyo wangu uwe na amani kabisa. Jirani yangu ananichanganya kweli. Ngoja aje nimuelezee nisikie ataniambiaje ili niwe na amani. Ngoja nimsubiri kwanza.
Shoga yangu, karibu sana mwaya.
Asante mwenzangu, na asante sana.
Niambie za huko ulikotoka.
Za huko ni nzuri, japokuwa mwenzangu nina mambo hayo yamekaa kichwani yamenichosha, yani nishashindwa hata nifanye nini. Na mambo mengi yamenichosha sana rafiki yangu.
Mambo mengi tena. Hebu nigeuze kiti kwanza nikae vizuri nielezee.
Afadhali hata ndio maana napenda kuwa nakuja kwako, kwa sababu najua nikija kwako uhakika upo. Sasa shoga yangu mimi sitaki twende mbali. Unajua mimi pale mume wangu kwanza ananisubiri niende nikapike, kwa bora tu niwe haraka haraka tuongee haraka ili nifanye niondoke.
Sawa.
Mwenzangu, sijui hata nianzie wapi. Ila mimi nataka nikwambie kitu. Mimi nina shemeji. Yaani yule ni rafiki kabisa wa mume wangu na wamepatana sana. Sasa yeye kaniambia kwamba nafanyaje, ananipenda. Sasa mimi nimeshashindwa pale nimwambieje. Lakini yeye kiufupi pale ana hela, maisha safi. Ameniahidi vitu vingi tu, lakini sasa nipo namhofia nani? Mume wangu, sijui hata nifanyeje. Hebu wewe nishauri, nimkubalie niwe naye au niachane naye?
Shoga yangu, acha ushamba. Wewe umekosa jibu la kumwambia kwa sababu gani? Kwanza acha nikushauri kitu. Si umesema hela zipo hapo? Kama hela zipo shoga yangu, hapo ndo pa kung'ang'ania sasa. Ung'ang'anie kwa hiyo mwanaume unapata nini shoga yangu? Shida kila kukicha. Wewe umepata sehemu unaweza ukakaa ukala vizuri ukaishi vizuri ukavaa nguo nzuri, afu unasema kwamba umekosa jibu la kumwambia. Yaani mimi nachoweza kukushauri rafiki yangu, mkubalie huyo kaka, ule maisha yenyewe mafuta ya ndugu yangu. Alafu unasema sijui na mume wako, na mume wako anakusaidia nini?
Ile siku ikija kutokea ule mwanaume amejua, wewe unadhani atakuweje hapo mama?
Kwani akijua kuna nini? Wewe akijua itakula kwake. Unaona, unaachana naye unaenda kwa huyu baba mwenye hela unakula bata. Acha ushamba wewe.
Lakini mimi nampenda mume wangu.
Unampenda nini? Unampenda kwa hizo shida? Yaani bahati natamani ingekuwa kwangu.
Wenzio hizo shida tunazili hizo na hizo nafasi tunazililia ndugu yangu. Mimi ningepata nafasi kama hiyo, ishachomoka mara moja.
Mm.
Wewe
Basi sawa, mi ndo maana nilikuja kwako kwa sababu wewe hapo ndo udugu wangu. Kwa hapo umeshanishauri kama hivyo, basi ngoja nikafanyia ushauri wako kazi.
mambo si ndo hayo sasa, ndio maana nakukubali rafiki yangu. Maana wewe ukishauriwa kitu waga unafuata. Kwa ndo hivyo.
Basi sawa. Ah, sawa shoga yangu, huo ushauri wako mimi nitaufanyia kazi. Ngoja basi niende nyumbani nikafanyeje, nikaandae chakula, maana akija wewe mwanaume chizi chizi huyu sijui hata atanifanyia nini. Yaani hapa sielewi. Kwa bora niende mapema ili nikapike mambo yawe safi.
Wewe shoga yangu nenda maana mimi mwenyewe mama yako namuogopa. Sija kafika kwamba mbona hujapika nini kwako sijui. Ah, wewe staki. Kwa wewe wai kapike chakula ndugu yangu.
Haya basi mimi niondoke zangu, uwe na usiku mwema basi.
Ah, shoga yangu mwaya wewe kaandae chakula mpikie mume wako. Tutazungumza kesho. Sitakuja lakini.
Haya bye. Hey, kesho nitakuja usijali.
Basi poa.
Ah.
Haya, ni wengine wana bahati. Wewe shoga yangu kapata bahati nzuri vafa naichezea eti oh, sina jibu la kumpa. Una jibu la kumpa? Yani bahati ingeniangukia mimi. Ningekuwa nishamkubalia zamani, sasa hivi ningekuwa na faidi maisha. Basi tu.
Naitwa Fredi, nipo na Mido, masikini mbaya unatia aibu.
Middle Beat.
Naamka asubuhi na salimu nyumbani, nenda kibaruani, najawa na tumaini baada ya kuzipokea baraka za wazazi. Maarifa na bidii ndo nguzo yangu wakati wa kazi, najituma nikiamini wenda tazifikia ndoto zangu za enzi. Sasa nimeajiliwa kibarua natumikia, kwenda kukosa elimu neza siwe sababu, juhudi zitanisaidia. Dunia imejaa mengi, usiombe kwako yasikie kwa jirani. Unafiki mwingi, barua kimeota nyasi, wapi nitaegemea? Mara napokea simu kutoka nyumbani, mama ndo kaugua, baba naye kazidiwa, mambo tafarani ananitaka pia. Bosi kanzulumu changu, siwasaidie ndugu zangu, vipi kwa wazazi wangu, nayo majukumu yangu, mambo magumu atakula kwa tabu, hizi shida jamani, yeah. Oh, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya, oh, umasikini mbaya.
Genie X66.
J J once again. Kwanza harufu yako nanukia bala, kwenye penzi lako najitosa, unang'aa.
Shem, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Afu nishakwambia bana, masuala ya kuwa shemu shikamoo shikamoo, ah, hapana bana.
Jambo. Kwa nini?
Ah, ah, vipi umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka tuko kwa rafiki yangu ndo nimefika saa hizi hapa nataka nielekee nyumbani hapo mara moja.
Mm, sawa. Vipi? Nyumbani kule amani vipi kwa sasa?
Hata amani haipo.
Amani hamna.
Yaani hamna make juzi hapo sijui katoka hapo huyo mwanaume kanywa mipombe kafika hapo yani kiufupi bado niko vile vile ni mahangaiko tu hamna kingine kinachoendelea.
Mm, I see. Ni sawa. Pole sana. Lakini sasa nadhani mambo yangu nishakuelezea mengi sana. Mengi sana. Wakati mwingine huwa naongea machozi yangu yanalengalenga kwa sababu yako. Lakini bado hujaonesha ile hamasa ya kunikubali mimi. Jirani yangu mimi nakupenda. Nishakwambia mara kadhaa. Kwa kuwa tuko kwenye makazi ya watu haya, nadhani sio muda sahihi wa kuzungumza haya mambo.
Shem.
Ila cha msingi na cha muhimu, na ukifika nyumbani, hebu kaa chini, fikiria. Fikiria kabisa kwamba jirani yangu nimfanyeje. Mimi moyo wangu uko kwako.
Sawa Shem, mi naelewa maana umeshaniambia mara kibao sana kuhusu swala lako, usijali. Nitakaa na kufuatilia basi ili fanyeje, tuangalie tunafanyeje. Sawa.
Sawa. Sasa bana shemeji, Mimi nataka nikuache na kitu chochote kile ili unapoenda kule nyumbani angalau upitie hata mchele sokoni hivi, ukanunue ubweche ubweche leo ukampikie vizuri mume wako, sawa eh?
Sawa.
Yeah. Nadhani leo nataka
Ui, moyo wangu juu yako siutui, penzi langu limetanda buibui, wajua nakupenda tu. I'm in love again, I'm in love, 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 I'm in love again. I'm in love, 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 I'm in love again. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love.
sasa nenda kafurahi wewe. Pitia wali, pitia chochote, pitia soda, pitia nini. Alafu hii hapa kanunue matunda. Sawa eh?
Asante sana shemeji yangu.
Ya, kwa hiyo nadhani mambo mengine yatafuata.
Asante. Moja basi hapa niende chap chap, unajua huyu tena akifika atakuwa mengine bosa.
Sawa. Usisahau kupitia wali basi, sawa? Maana nikipita pale nitasikia ile harufu ya wali, nitajua hapa tayari. Hebu wewe nenda. Kama usingekuwa unaogopa tungeongozana tu wote tukaelekea hivi.
Hapana, ngoja niwahi kwanza nyumbani. Si unajua saizi je nini?
Eti. Basi sawa shemeji.
Haya shem, bye.
Sawa.
I'm in love, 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 I'm in love again. Oh my God, kwa nini sikukuona mapema? Na uzuri wako umeniroga, leo nimeamua kusema. Mjanja nimepatikana, love kibwege, nimelegeza kwa mapenzi legelege, nimechanganywa yani kama chipsi zege, na kuwaza huku nasikiza reggae. I say ui, haujui moyo wangu juu yako si utui, penzi langu limetanda buibui, ukinitema mimi nakufa asubuhi. I say ui, haujui moyo wangu juu yako si utui, penzi langu limetanda buibui, wajua nakupenda tu. I'm in love again, I'm in love, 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 I'm in love again. I'm in love, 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 I'm in love again. I'm in love, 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 I'm in love again. I'm in love, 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 I'm in love again.
Music.
Safi, vipi? Nakuona una mishemishe zako.
Ah, mishemishe?
Mhm.
Hamna, nilikuwa nafikiria jinsi gani ya kuweka mambo sawa. Si unajua bana, unajua mimi nataka nifanye vitu vizuri,
Mhm. Unataka kufanya vitu kama vitu gani bana?
vitu vizuri. Karibu kiti uketi.
Oh, mwanangu naye. Hivi ndo vitu na mwanangu, mbona unaboa sana?
Yaani hivi ndo viti sasa.
Mhm.
Kuna yaani, hayo ndo maisha. Unajua nilikuwa nabuni ni njia gani nitabadilisha maisha yangu bwana.
Sawa sawa. Kuona una plani gani na maana hapa ina maana plani.
Yaani unajua Waswahili walisema mchuzi wa umbwa inatakiwa unywe ingali wa moto.
Mm. Sawa.
Na maana sitaki nipoze maisha, nataka nibadilishe kila kitu.
Unataka ubadilishe na maana unataka ujenge. Au utayabadilije maisha kwa mfano na maana kabla ya kujenga, maana mi najuaga kwamba maisha yanabadilishwa kujenga, mnaona?
Sijasema kama nataka kujenga.
Unatafuta namna kwamba una kazi fulani, maisha yanaanza kukaa sawa. Maana sasa hivi nasikia kazi zako ni ngumu tu, na maana nakata mikaa.
Unajua maisha haya sio kujenga tu ndo kuyabadilisha. Unaweza ukafanya vitu vingi na maisha yakabadilika.
Unataka utengeneze kitu gani? Mimi sijakuelewa.
Mtaelewa, yani nyie mtaelewa.
Nieleweshe, nieleweshe. Mhm.
Na pindi mnakuja kuelewa nimeshachelewa.
Mm? Nimeshachelewa. Inatakiwa yani unipe na mika ubuyu kidogo rafiki yangu. Na unajua maisha waga yani tunatoaga kwa jirani, afu maana ukiwa na marafiki maisha ndo yanakaa sawa. Anakuwa anakupa ushauri. Wao wewe unataka kufanya mbinu gani na maana ubadili maisha?
Huyu Dev sijui yupo. Ah, jana ana mambo mengi sana. Acha mimi niende zangu.
Hii ni hisia gani? Sonitoka moyoni, soniisha mwilini. Huyu ni mtu gani? Hata niwekewe gani? Simuacha badani. Huwa nina sisi
Ah, Malkia Esther,
Niambie Dev.
mbona unapitiliza wakati nyumbani ndo hapa tena?
Sina miahadi na wewe, ndio maana nilikuwa napitiliza.
Hapana, hebu njoo kwanza. Njoo.
Bwana, mimi leo naumwa, najisikia vibaya.
Utajisikiaje vibaya wakati umefika hapa? Sidhani kama uligonga hata hodi pale.
Ah, bwana, mimi nawahi kwanza, nataka nikameze dawa. Yale maji yananichefua sana, nilienda kutafuta maji nikameze dawa.
Ah, kwani tatizo nini?
Kichwa kinaniuma sana.
Kichwa kinauma sana.
Mm.
Pole sana. Sasa kwa kuwa hatuna appointment yoyote, mi nadhani nikupe chochote kitu.
Hapana, mimi sitaki chochote. Nishachukua dawa, kwa hiyo usijali.
Esther, kwani nikikupatia mimi fedha yangu ina madhara?
Hapana, mimi sijasema chochote na wala usijali.
Esther, mi nadhani tu nikupe chochote kitu uende nacho nyumbani ili kikakusaidia mambo mawili.
Unajua kuna kasiri kadogo mimi nimekajua.
Mhm.
Nako kasiri ni kakwangu.
Kaa kwako peke yako.
Sitamwambia mtu.
Kwa nini sasa na wewe?
Kwa sababu ni siri ya maisha yangu bana.
Sikia nikwambie. Hebu ina maana au unataka kuuze hapa? Na maana sijakuelewa. Unataka kuuze ukabadili maisha sehemu nyingine. Mbona hutaki kuniambia unataka kubadilije wewe maisha?
Niuze?
Eh?
Niuzeje yani?
Unataka kuuze hapa hiki kiwanja labda.
Hebu ngoja nikuulize.
Mhm.
Wewe sasa kama wewe nikikupa kiwanja changu hiki
Mhm.
unaweza ukakiuza ukabadilisha maishaje?
Sikia nikwambie, sawa? Kuna kuuza ukaenda kununua sehemu nyingine, sawa? Ikabaki ile hela kidogo, unaona? Alafu ndo ukaanzisha mdogo mdogo, unaona? Unaanzisha kama mtaji, alafu ndo unaanza kujenga.
Unajua bana, hapo hapo mimi nimeshakuelewa unaenda wapi, na nimeelewa unachotaka kusema ni nini.
Mhm. Ndio. Mhm. Ehe.
Wewe unanishauri niuze, si ndio?
Mhm. Sijakushauri, yani pale mi plani za
Kubali, unanishauri niuze?
plani, unaona? Hiyo ni kama plani, ina maana ninavyokufikiria mimi, ina maana huenda unataka uuze.
Ngoja nikwambie, wewe hauko mbali na mawazo yangu.
Mhm. Mhm.
Kusema kweli, mimi hapa nataka nipauze.
Hapa.
Nikishauza sasa nanunua uwanja wa ndege, airport pale.
Ehe. Uwanja. Ehe.
Ndege zitakuwa zinatua, kila kitu kinafanywa pale.
Sawa, sawa.
Nataka jina langu mimi likue.
Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Kwanza nataka nikuulize shemeji yuko wapi?
Shemeji yako bana aliniaga kwamba anakwenda sokoni,
Maana nakwenda sokoni.
lakini ni muda sasa umepita, ila atarudi na mamake hapa bado hajapika.
Mhm.
Atakuja.
Da, mimi nataka nikwambie kitu, sawa? Mimi na wewe najua ni majamaa, sawa?
Ina maana na maana nataka nikupe ka mchongo kidogo hivi.
Yaani wewe ni rafiki yangu.
Nikikwambia swala unaweza ukaizuia kweli au na una moyo wa kike?
Unaona sasa. Kumbe na wewe unanidharau. Yaani wewe unaniona mimi mjinga. Yaani wewe ni wa kunifananisha mimi na wanawake. Ukiniambia jambo mimi linakaa hapa.
Aya bwana, mimi nataka nikwambie, sawa? Kuna jambo mimi linanikera moyoni.
Jambo gani?
Unaona? Hivi yule jirani yako vipi, mko sawa?
Jirani yupi, Tony au?
Eh.
Mimi na Tony tuko sawa.
Mhm.
Alafu mimi na Tony hakuna chochote kinachoendelea. Vipi kwani?
Aiza, mimi nataka nikwambie, maana kuna mambo ambayo naona yako tofauti sana. Unajua kuna siku moja nikutana naye shemeji yangu, sawa? Nikamuuliza unaenda wapi shemeji? Akasema kwamba naenda kwa jirani.
Hapana. Unajua jirani yangu huyu Tony ninavyomfahamu mimi tofauti kabisa unavyomfahamu yeye. Alafu ukizingatia yeye na mke wangu mimi wanafahamiana, yani ni kama ndugu. Yani sidhani kama anaweza akanizunguka. Alafu ukizingatia mafanikio yote unayoyaona hapa kwenye nyumba yangu, kwa kiasi kikubwa Tony amechangia. Ndio maana mimi siwezi kukubali kirahisi kwamba Tony ananizunguka.
Aya bwana, mimi ngoja nikuelewe, lakini mbeleni utakuja ujionee kitu. Kwa hiyo sasa hivi una mchongo gani kwa kuhusu maisha wewe yanaendaje?
Unajua kwa upande wangu kwa sasa hivi kiufupi sina ramani.
Mhm. Kifupi hauna ramani.
Yaani sina cha kufanya.
Sawa.
Kazi zote ngumu.
Mhm.
Yaani kiufupi kama asingekuwa jirani yangu
Sawa.
ningeteseka sana. Alafu unaona hii suruali kanipa jirani, hana noma.
Mhm. Mhm. Hana no.
Jirani hana baya, jirani wewe ni mtu muhimu. Yaani akinisikia unajua bana, watu kama wale ndo wanatakiwa.
Okay. Ah, ndio inapaswa. Na maana unaambiwa kwamba ukiwa na jirani, sawa? Ukiwa na jirani inatakiwa mkae vizuri.
Watu kama hao ndio wanatakiwa. Haya maisha bila wao hatuwezi sisi. Unaona sisi tunahangaika sana. Na mimi nikushauri kitu.
Sawa. Mhm.
Ishi vizuri na jirani yangu huyo Tony.
Huyo Tony.
Utapata vitu vizuri.
Sawa. Lakini mimi mbona naona Tony na mimi hatupishani tofauti, na maana sioni tofauti. Mimi na Tony sioni tofauti kabisa.
Shida sio kama huoni tofauti.
Mm.
Tofauti ipo.
Tofauti gani?
Unajua mimi nikiyumba nikakosa hela kunywa pombe.
Mhm.
Wewe wenzangu, wewe unajua hujawahi kunipa hata 200, unanisimanga unaniambia nifanye kazi, ila Tony anajitoa.
Sikia nikwambie, sawa. Masuala ya kusema kwamba sijawahi kukupa hela hata 100 bado hujaniombaga tu. Na maana ukiniomba naweza nikakupatia kama nayo.
Sasa kwa hiyo kumbe
Unaona? Lakini na wewe ratiba zako weza hakuna kunywa pombe tu na wewe jamaa yangu. Natakiwa upunguze bwana.
mimi
Shemeji bwana unamkondesha.
nimepanga niache kunywa pombe.
Mhm, unataka kufanya nini?
Nitafanya maendeleo. Sasa kwa sababu ulisema sijawahi kukuomba, hebu mimi naomba nikuombe sasa, nisaidie shilingi elfu hizi 5,000 tu.
Mhm. 5,000. Ah, sawa. Hiyo ni jambo dogo kwangu mimi, ni jambo dogo maana tuko kwa ajili yetu sisi.
Sawa sawa. Yani sio kwa ajili yetu tu.
Eh,
Sisi na wewe na mimi ni watu wa mmoja.
wawili. Ah, mmoja.
Tunasaidizana vitu.
Sawa. Sasa hapa naona kama vile una shilingi, una change hapo, una 5,000.
5,000.
Mm.
Kwanza ni yenyewe hii. Nakuja usije ukanipa kwamba
Ah, mimi sitoagi hela za bandia mimi, si unajua tu na mwanangu.
sasa wewe ni ndugu yangu.
Mhm.
Na mimi nachokiomba ndugu yangu, kwa sababu umetoa 10,000, una hela, wewe una hela.
Mhm. Mm.
Yaani wewe ni tajiri bana. Wewe tajiri mkubwa.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Hey.
Sasa haina shida.
Itabidi hii 5,000 nyingine hii ni kwa ajili ya mambo fulani hapa nyumbani.
Mhm. Sawa.
Alafu nilikuwa na mpango ninunue pikipiki. Kwa hiyo hapa nataka ninunue pikipiki, alafu baadaye kama wiki zijazo nitaweka gari pale.
Hapo. Na wewe bwana inatakiwa.
Iwe na paki pale.
Nyumbani nitakusaidia katika mambo mawili, kuchukua dawa na mambo mengine.
Nimeshakwambia niko sawa.
Hapana bana. Unajua kidogo Esther, sisi cha kufanya Shika kwanza hii.
Sitaki. Kwani wewe Dave huelewi? Nishakwambia, nimeshapima na dawa nimeshachukua, sihitaji pesa yako. Sitaki. Kwani wewe Dave, unielewi? Nimeshakwambia sitaki pesa yako, nimeshapima na dawa nimeshachukua. Kwa hiyo pesa yako mimi sihitaji. Sijajua una shida gani, lakini yani kwanza nahisi kizunguzungu. Niache mimi niende nyumbani nikameze dawa. Hapa nimekwambia nimetoka kupata maji nikameze dawa. So, niache niondoke.
Basi. Okay, please, subiri. Wanafanya hivi. Shike hiki kwanza. Alafu mambo mengine bwana tutaendelea kuzungumza.
Kwani hizo pesa zako umeziwekea?
Ngoja nibadilishe. Sijaziwekea chochote, Esther.
Basi mbona unaning'ang'aniza kuzichukua?
Sijaziwekea chochote.
Sihitaji pesa yako kaka.
Basi chukua hizi hapa.
Sawa, mipango ziko sawa, maana waga malengo ndo anafanya kazi.
Sawa sawa.
Umeona? Na mipango si matumizi. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa ufanye mchongo. Unaona hiyo shilingi 10,000 hiyo? Inatakiwa uifanyie mchongo. Shemeji asiwe analialia.
Yaani hapa ni kuahidi kitu, mimi sitakuangusha. Kwa sababu wewe umeamua kujitoa, mimi umenipa shilingi 10,000.
Sawa. Sawa.
Na mimi hii 10,000 nitafanya kitu wewe utafurahi.
Sawa.
Sitakunywa pombe bana. Mimi pombe za nini zinaniharibu maini? Labda hapa sasa ngoja kwanza niweke huku ikae kabisa kwenye mfuko. Maana unajua sisi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Alafu siku nyingine ukienda huko unakotafutia pesa, na mimi itabidi unichukue rafiki yangu.
Sasa hizi zitakusaidia katika mambo yako. Siku mbili tatu hizi najua hautapungukiwa chochote. Hizi ukiendelea ukipungukiwa chochote tu, hebu nitafute kwa wakati wowote.
Lo, mkaka king'ang'a wewe.
Sio king'ang'a. Unajua kilichoko moyoni mwangu, lakini mimi sikuwazii mabaya. Sikuwazii mabaya kabisa hata kidogo.
Sawa, sasa naona mimi tuyazungumze machache, maana niko na safari zangu, najua na mimi mishemishe zangu waga ni nyingi bwana.
Sasa
Umeona? Ila sasa nakupa onyo. Mimi nikija kukukuta tena umekunywa pombe zako, hapo ndo tunakorofishana, hata msaada wote sitakupa.
sitakunywa pombe, ninavyokuambia baba wewe. Yaani mimi pombe na sasa hivi na mimi hatufanani.
Sawa? Yaani natakiwa ujitahidi hapo, maana waga nikikutana na shemeji mwenzako kalewa ama yupo kilabuni na ukata sana mziki, nasikia na madisco unapenda sana.
Sasa vile vitu vilikuwaga vya utoto vile. Enzi zile kabla sijamuoa.
Sawa.
Unajua huyu mwanamke nitakupa stori yake siku nyingine bwana.
Ah bwana, mi ngoje niende. Sawa?
Sawa, lakini siku nyingine ukitaka kwenda huko kwenye michongo kama ya hela, nichukue na mimi bana.
Sawa bwana, mi nitaukuta.
Nichukue tukatafute hela, unajua bana mimi kuniacha kama hivi sio vitu vizuri.
Sawa. Msalimie basi shemeji.
Basi hakuna shida.
Haina noma. Haya.
Imesambazwa na videoboy.